Katika kile kinachosadikika kuwa ni maandalizi ya kujilinda dhidi ya mashambulizi ya Rais wa Urusi Vladimir Putin kwa nchi za umoja wa kujihami wa NATO, msafara wa magari manne ya kijeshi ambayo matatu kati yake yalikuwa yamebeba mizinga ya nyuklia yameonekana jijini Glasgow, Scotland, ambayo ni miongoni mwa nchi tatu zinazounda United Kingdom, Uingereza. Msafara huo wa magari umeonekana ukisafiri kilomita chache kusini mwa jiji la Glasgow ukielekea katika kambi ya kijeshi la maji la Coalport lililopo Loch Long. Hii si mara ya kwanza kwa msafara kama huo kuonekana nchini Uingereza, ambapo serikali hiyo imekuwa ikisafirisha mizinga ya nyuklia kupitia njia hiyo mara kwa mara, ambapo mara ya mwisho ulionekana msafara kama huo Mei 2021. Kuonekana kwa msafara huo katika kipindi hiki ambacho mapigano kati ya Ukraini na Urusi yamepamba moto, huku kukiwa na vitisho vya kutumika kwa silaha hatari za maangamizi ya halaiki, kumezua mjadala mkubwa, ambapo inaonyesha ni kama serikali ya Uingereza inajiandaa dhidi ya vitisho vya Rais Vladimir Putin. Kwa mujibu wa taarifa kutoka katika shirika la Nukewatch ambalo linahusika na ufuatiliaji wa misafara ya kijeshi yenye kubeba mizinga ya nyuklia, inasema kuwa zana za maangamizi ya halaiki ni ukumbusho wa mchango wa serikali ya Uingereza kwa majeshi ya NATO dhidi ya magaidi wa nyuklia. Msemaji wa shirika la Nukewatch, Jane Talents, amenukuliwa akisema kwamba nafikiri kulikuwa na magari manne ambayo yalikuwa yamebeba vichwa vya mizinga ya nyuklia, naamini hivyo. Na kwa uelewa wetu ni kwamba kila gari linabeba vichwa viwili na gari moja linakuwa wazi kwa ajili ya dharura kama itatokea uhitaji wa msaada. Jane Talents alisisitiza kuwa muda ndio unaoibua taharuki juu ya sababu ya msafara huo kutokana na uvamizi wa Urusi kwa nchi ya Ukraini, na ameendelea kwa kusema kwamba haujatokea msafara kama huu tangu Oktoba mwaka jana, jambo ambalo kidogo linashangaza, lakini kutakuwa na sababu katika harakati zao hizi, wasingeweza kutuhatarisha hivi. Kuonekana kwa msafara huo kunakuja wakati ambao Urusi umeviambia vikosi vyake vya nyuklia kuwa tayari muda wote, japo wachambuzi wa masuala ya kivita wanasema kama Putin ataamua kutumia mizinga ya nyuklia, basi kuna uwezekano mkubwa wa vikosi vya NATO kuingilia kati. Jina langu ni Sanifa Khalifa. Nikusihi mtazamaji wa Global TV kuendelea kutufuatilia kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii, Instagram na Facebook. Tunapatikana kwa jina la Global Publishers na Twitter ni Global.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.